وَيَدْعُ الْإِنسَانُ بِالشَّرِّ دُعَاءَهُ بِالْخَيْرِ وَكَانَ الْإِنسَانُ عَجُولًا.
Na mwanadamu huomba shari kama vile aombavyo kheri, kwani mwanadamu ni mwenye pupa.
وَجَعَلْنَا اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ آيَتَيْنِ فَمَحَوْنَا آيَةَ اللَّيْلِ وَجَعَلْنَا آيَةَ النَّهَارِ مُبْصِرَةً لِتَبْتَغُوا فَضْلًا مِّن رَّبِّكُمْ وَلِتَعْلَمُوا عَدَدَ السِّنِينَ وَالْحِسَابَ وَكُلَّ شَيْءٍ فَصَّلْنَاهُ تَفْصِيلًا.
Na tumefanya usiku na mchana kuwa ishara mbili. Tena tukaifuta ishara ya usiku na tukaifanya ishara ya mchana ni yenye mwangaza, ili mtafute fadhila itokayo kwa Mola wenu mlezi na mpate kujua idadi ya miaka na hisabu. Na kila kitu tumekifafanua waziwazi.
وَكُلَّ إِنسَانٍ أَلْزَمْنَاهُ طَائِرَهُ فِي عُنُقِهِ وَنُخْرِجُ لَهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ كِتَابًا يَلْقَاهُ مَنشُورًا.
Na kila mtu tumemfungia amali yake shingoni mwake. Na siku ya kiyama tutamtolea kitabu atakachokikuta kiwazi kimekunjuliwa.
اقْرَأْ كِتَابَكَ كَفَى بِنَفْسِكَ الْيَوْمَ عَلَيْكَ حَسِيبًا.
Ataambiwa soma kitabu chako. Nafsi yako inakutosha leo kukuhisabu.
مَنِ اهْتَدَى فَإِنَّمَا يَهْتَدِي لِنَفْسِهِ وَمَنْ ضَلَّ فَإِنَّمَا يَضِلُّ عَلَيْهَا وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ أُخْرَى وَمَا كُنَّا مُعَذِّبِينَ حَتَّى نَبْعَثَ رَسُولًا.
Anayeongoka basi anaongoka kwa ajili ya nafsi yake, na anayepotea basi anapotea kwa hasara yake mwenyewe, wala habebi mbebaji mzigo wa mwingine. Wala sisi hatuadhibu mpaka tumpeleke mtume.
وَإِذَا أَرَدْنَا أَن نُّهْلِكَ قَرْيَةً أَمَرْنَا مُتْرَفِيهَا فَفَسَقُوا فِيهَا فَحَقَّ عَلَيْهَا الْقَوْلُ فَدَمَّرْنَاهَا تَدْمِيرًا.
Na pindi tukitaka kuteketeza mji huwaamrisha wale wenye starehe na tanusi, lakini wao huendelea kutenda maovu humo. Basi hapo kauli uthibiti juu ya mji huo, nasi tukauangamiza kwa maangamizo makubwa.
وَكَمْ أَهْلَكْنَا مِنَ الْقُرُونِ مِنْ بَعْدِ نُوحٍ وَكَفَى بِرَبِّكَ بِذُنُوبِ عِبَادِهِ خَبِيرًا بَصِيرًا.
Na kaumu ngapi tumeziangamiza baada ya Nuhu, na Mola wako mlezi anatosha kabisa kuwa ni mwenye kuzijua na kuziona dhambi za waja wake.
مَنْ كَانَ يُرِيدُ الْعَاجِلَةَ عَجَّلْنَا لَهُ فِيهَا مَا نَشَاءُ لِمَن نُّرِيدُ ثُمَّ جَعَلْنَا لَهُ جَهَنَّمَ يَصْلَاهَا مَذْمُومًا مَّدْحُورًا.
Anayetaka yapitayo upesi upesi, tutafanya haraka kumletea hapa hapa tunayoyataka kwa tumtakaye. Kisha tumemwekea Jahannam, Ataingia humo hali ya kuwa ni mwenye kulaumiwa na kufurushwa.
وَمَنْ أَرَادَ الْآخِرَةَ وَسَعَىٰ لَهَا سَعْيَهَا وَهُوَ مُؤْمِنٌ فَأُولَٰئِكَ كَانَ سَعْيُهُم مَّشْكُورًا.
Na anaitaka akhera na akazifanyia juhudi amali zake, naye ni muumini, basi hao juhudi yao itakuwa ni ya kushukuriwa.
كُلًّا نُّمِدُّ هَٰؤُلَاءِ وَهَٰؤُلَاءِ مِنْ عَطَاءِ رَبِّكَ ۚ وَمَا كَانَ عَطَاءُ رَبِّكَ مَحْظُورًا.
Wote hao tunawakunjulia, hawa na hao, katika neema za Mola wako mlezi. Wala neema za Mola wako mlezi hazizuiliki.
انظُرْ كَيْفَ فَضَّلْنَا بَعْضَهُمْ عَلَىٰ بَعْضٍ ۚ وَلَلْآخِرَةُ أَكْبَرُ دَرَجَاتٍ وَأَكْبَرُ تَفْضِيلًا.
Angalia vipi tulivyowafadhili baadhi yao kuliko wenginewe. Na hakika akhera ni yenye daraja kubwa zaidi na fadhila kubwa zaidi.
لَا تَجْعَلْ مَعَ اللَّهِ إِلَٰهًا آخَرَ فَتَقْعُدَ مَذْمُومًا مَّخْذُولًا.
Usimfanye Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu, usije ukawa wa kulaumiwa uliyetupika.
الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Ni katika tabia mwanadamu kufanya haraka katika kuwahukumia watu kwa yanayowapata na katika kauli zake na vitendo vyake, naye hukimbilia kulingania shari kama anavyolingania kheri. Naye hufanya haraka kumwapiza kwa Mwenyezi Mungu amteremshie shari yule aliyemkasirisha kama anavyofanya haraka kuomba kheri. Na sisi tumejalia usiku na mchana kwa namna yao na kupishana kwao kuwa ni alama zenye kuonyesha upweke wetu na uwezo wetu. Tukauondoa mwangaza kwenye usiku na kisionekane kitu. Na alama yake ni giza lisokuwa na jua. Hiyo ni ishara kubwa. Na mchana tukaufanya wa kuangaza. Hapo laonekana jua, ile ishara kuu, ili mpate kwenda mtakako wakati huo katika kutafuta maisha yenu. Na katika kuja usiku na mchana mpate kujua idadi ya miaka na hisabu za miezi na siku. Na sisi tumekubainishieni kila kitu kwa uwazi kwa sababu ya maslaha yenu, ili isimame hoja juu yenu baada ya kutimia neema. Na kila mtu tumemfungamanishia amali zake, vitendo vyake, kama koja lililoko shingoni, na siku ya kiyama tutamtolea kitabu kilichoandikwa vitendo vyake vyote. Atakiona kitabu hicho kiwazi, iwe wepesi kwake kukisoma. Ataambiwa, soma kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ijapokuwa duniani alikuwa hajui kusoma. Soma kitabu cha amali zako, hicho leo kinatosha kukuhisabia na kukudhibitia vitendo vyako. Mwenye kufuata njia ya haki, basi anajifaa mwenyewe, na mwenye kuiacha basi anajipoteza mwenyewe. Wala hapana mwenye kubeba dhambi zake akambebea dhambi za mwinginewe. Wala haitufali kumwadhibu yoyote kwa kutenda kitu kabla hatujampelekea mtume kutoka kwetu amuonyeshe njia ya haki na kumkataza maovu. Na pindi ukikadiria tangu awali katika Lauhul Mahfuz kuwateketeza watu wa mji fulani kwa mujibu wa hikma yetu, basi sisi huwasalitishia wale waliojidekeza kwa taanusi katika huu mji, wakafanya fisadi zao, wakaacha njia ya haki na wakafuata wenginewe bila kutambua. Na kwa hivyo huo mji wote tena hapo hustahiki kuangamizwa, nasi huangamiza vikubwa mno. Na kaumu nyingi zilizokuja baada ya Nuhu tuliziangamiza kwa kuwaasi manabii wao, Na ya kutosha kuwa ni ishara ya Mola wako mlezi kwamba yeye ni mjuzi wa kila kitu kama kilivyo, kwa ujuzi wa mwenye kuona. Naye anazo habari za dhambi za waja wake na mwenye kuziona. Hapana chochote katika vitendo vya waja wake asichokijua, na yeye atawalipa kama wanavyostahiki. Mwenye kutaka starehe za dunia hii pitayo na akazitumikia kwa kutafutia kisingizio, wala asiwe na yakini na miadi, na wala asingojee malipo ya akhera, tutamletea haraka haraka tuyatakayo ya duniani kwa ukunjufu na wasaa. Haya ni kwa tumtakaye kumletea haraka. Kisha tutamwandalia kwa akhera jahanamu, ahilikike kwa joto lake, na ya hali awe ni mwenye kushutumiwa kwa aliyoyatenda, mwenye kutengwa mbali na rehma ya Mwenyezi Mungu. Na mwenye kuitaka akhera kwa vitendo vyake, na yakawa navyo hivyo vitendo, na akawa na muamini Mwenyezi Mungu na malipo yake, basi watu kama hao vitendo vyao vitakubaliwa na Mwenyezi Mungu na watapata malipo kwa ajili yake. Na sisi tutawakunjulia neema za Mola wako mlezi hapa duniani makundi yote mawili, pindi wakichukua hatua ya kufikia hayo. Wala neema za Mola wako mlezi hatonyimwa yoyote, akiwa muumini au akiwa kafiri, maadamu wakishika njia za kuzitafuta. Hebu angalia kwa kuzingatia vipi tulivyowafadhilisha baadhi ya waja wetu kuliko wengine, kwa kuwapa mali na vyeo na nafasi, pindi wakishika njia za kuyapata hayo katika dunia. Na hayo ni kwa hikma tunayoijua sisi, na tofauti zao katika akhera ni kubwa zaidi kuliko tofauti zao za kiduniani. Kwa hivyo yatakikana washughulikie akhera, kwani huko ndiko kwenye kutukuka kwa kweli na kuzidiana kwa hakika. Ewe mwenye jukumu, usimfanyie Mwenyezi Mungu kuwa na mshirika. Utakuja fedheheka kwa kudharauliwa na utajaliwa uwe mwenye kutupika.